Ukitaja watu hatari waliowahi kutokea nchini Uganda, basi huwezi ukamsahau Joseph Kony, moja ya gaidi aliyeweza kufanya mambo ya ajabu kweli kweli, kuua watu, kubaka wanawake, lakini pia kuweza kuteka watoto wadogo na kuweza kuwafundisha ukatili dhidi ya binadamu, na kisha akapotelea kusikojulikana mpaka hii leo hajulikani wapi alipo. Hivyo basi tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii ili tuweze kumfahamu kinaga ubaga gaidi huyu. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Joseph Kony alizaliwa mnamo mwaka wa 1961 katika kijiji cha Mashariki mwa Gulu nchini Uganda. Wazazi wake hawakuwa wenye kipato kikubwa kwa sababu walikuwa ni wakulima wadogo wadogo, na baba yake alifahamika kwa jina la Louise Obol na mama yake alifahamika kwa jina la Nora Oting. Hao ndio wazazi wake wenye asili ya kabila la Wacholi. Katika familia yao waliweza kuzaliwa watoto sita, huku Joseph Kony yeye akiwa ndiyo mtoto wa mwisho. Ubabe Kony alianza akiwa bado kijana mdogo kweli kweli, kwa sababu ripoti zinaelezea kwamba Joseph Kony alipokuwa kijana mdogo, ndugu zake wakimchokoza, basi alikuwa ni mwepesi sana kuweza kuwarudishia, kwa maana kwamba alikuwa akiwamudu ndugu zake wote, japo yeye alikuwa ni kijana mdogo. Licha ya wazazi wa Kony kuwa wakulima, lakini walikuwa ni washika dini, kwa sababu baba yake alikuwa ni katekista wa kanisa la Katoliki, huku mama yake alikuwa ni Mwangilikana. Mpaka hapo utatambua ya kwamba Joseph Kony ametoka katika familia ya kidini. Kony alikuwa ni kijana mtukutu kweli kweli, kwa sababu aliweza kuacha shule akiwa ana umri wa miaka 15 tu, kisha akaanza kujihusisha na mambo ya uganga wa kienyeji na baadaye akaanza harakati za kuweza kutetea watu wa kabila lao la Wacholi ambalo ndio kabila la asili yao. Kutokana na harakati hizo ambazo alianza, Joseph Kony aliweza kushawishika kuweza kujiunga na kundi moja linalofahamika kwa jina la Movement of Holy Spirit. Kundi hilo lilikuwa linaongozwa na mwanamama ambaye alifahamika kwa jina la Alice Lakwena. Mwanamama huyo ndiye alikuwa akiongoza kundi hilo, na tena akidai kwamba ameongozwa na Roho Mtakatifu kuipindua serikali ya Uganda na kuunda serikali mpya kwa kuzingatia amri 10 za Mungu. Mwanamama huyo ambaye alikuwa ni mwenye asili ya kabila la Wacholi aliweza kutangaza sera hiyo kwa watu wengi kweli kweli, na baadhi ya watu wakaanza kushawishika kuweza kujiunga na kundi la mwanamama huyo lililofahamika kwa jina la Movement of Holy Spirit. Miongoni mwa kauli za mwanamama huyo aliweza kuelezea kwamba Uganda ilitakiwa kuwa nchi ya kidini na iongozwe na mtu wa kabila la Wacholi na sio kuwa na kiongozi kama Museveni. Na mwanamama huyo alitabiri nchi ya Uganda itakuwa mahali salama ikiwa kabila la Wacholi litashika madaraka pale nchini Uganda. Hivyo harakati za mwanamama huyu Lakwena zilizagaa Uganda nzima, kitu ambacho kilimfanya mwanamama huyu apate wafuasi wengi kweli kweli ndani ya muda mfupi, na baadaye akaweza kutengeneza jeshi lake. Ikumbukwe tu kwamba rais wa Uganda Museveni aliweza kuingia madarakani kwa kipindi hiko baada ya kuweza kumpindua rais wa Wacholi aitwaye Tito Okello, na ripoti zilieleza kwamba baada ya Museveni kuweza kuingia madarakani, jeshi lake lilikuwa likiweza kuwanyanyasa baadhi ya watu wa kabila la Wacholi, kitu ambacho kiliweza kuwachukiza watu wengi, na ndipo Joseph Kony aliweza kujiunga na kundi la mwanamama huyu Lakwena mnamo mwaka wa 1986, ambapo alikuwa ni kijana mtiifu kweli kweli kwa mwanamama Lakwena, kitu ambacho mwanamama huyu aliweza kumpandisha cheo na kuwa ni makamo wake, kwa maana kwamba akitoka yeye anafata Joseph Kony. Kutokana na mwanamama huyu kuweza kumpenda Joseph Kony, basi walianza kuanzisha mipango mbalimbali ya kuweza kuipindua serikali ya pale nchini Uganda kwa kuanza kuteka Vijiji mbalimbali, lakini ilipoweza kufika mnamo mwaka wa 1988 yalitokea mapambano makubwa kweli kweli baina ya jeshi la Museveni na waasi hao, ambapo mapambano makali yaliweza kutokea. Jeshi la mwanamama Lakwena waliweza kushindwa na kukimbilia misituni, huku mwanamama Lakwena yeye aliweza kukimbilia moja kwa moja nchini Kenya ambapo alifariki mnamo mwaka wa 2007. Lakini Joseph Kony na wanajeshi wengine wao waliweza kukimbilia msituni ambapo walijificha huko na kisha wakaweza kutengeneza kundi lao jipya ambalo lilifahamika kwa jina la Lord's Resistance Army, ambapo kundi hilo kiongozi wao walikuwa ni Joseph Kony. Hapo ndipo Joseph Kony alipoweza kuchafukwa kwa sababu aliweza kuingia katika vijiji mbalimbali pale nchini Uganda na kuanza kuwaua watu bila kuwa na hatia, na tena aliweza kuwaua watu kisha wanawake anawabaka kwa lazima, na baadaye anakamata watoto anaingia nao msituni ili kwenda kuwafundisha ujasusi na ukatili dhidi ya binadamu. Joseph Kony alikuwa akifanya hivyo mara kwa mara, kuweza kuwaua watu, kukamata wanawake, kuwabaka na wengine kukimbia nao msituni ili kwenda kufanya shughuli mbalimbali za kule msituni, kuwapikia na mambo mengine. Kony wakati akikamata watoto alikuwa akiwakabidhi silaha, alafu anaambia kila mmoja aweze kumuua mwenzake, na watakaofanya hivyo basi ndio vijana ambao wataweza kusalimika. Kwa hivyo kila mtoto alikuwa akimuua mwenzake ili kuweza kupata salama yake. Hakika Joseph Kony alikuwa ni kijana mkatili kweli kweli, na aliweza kufanya matukio mbalimbali pale nchini Uganda, ambapo rais wa Uganda Museveni aliweza kuchanganyikiwa kweli kweli kutokana na matukio ya Joseph Kony kuwa maarufu zaidi duniani. Mnamo mwaka wa 2005 mahakama ya uhalifu wa kivita ilitoa hati ya kukamatwa kwa makamanda wa Lord's Resistance Army, ambapo ni Joseph Kony na wenzake, kitu ambacho kilifanya kundi hilo waweze kukimbia pale nchini Uganda na kukimbilia DRC Congo, ambapo wakaweza kujificha msituni. Hapo ndipo jeshi la Uganda na jeshi la Congo wakaweza kuungana na kuwafuata msituni kundi hilo la mkali bwana Joseph Kony, kisha wakaweza kuwashambulia vilivyo, kitu ambacho kilisababisha Kony aweze kupoteza askari wake wengi kweli kweli. Na baada ya vita hiyo, Kony aliweza kukusanya askari wake waliweza kusalia, kisha akaamua kulipiza kwa jamii kutokana na unyama ambao waliweza kutendewa. Hivyo aliweza kuingia katika vijiji mbalimbali vya pale nchini Kongo kuua watu, akidai ya kwamba wao ndio wameweza kumchomesha kuwa yupo msituni. Kwa hivyo Joseph Kony aliona wanakijiji ya kuwa ndio watu walioweza kumsaliti. Aliweza kuwaua wanakijiji, kisha wanawake anawabaka na kuwakatakata viungo vyao na kuwatupilia mbali. Hakika aliweza kufanya ukatili mkubwa kweli kweli dhidi ya wanakijiji wa DRC Congo. Na baada ya kuweza kumaliza kufanya ukatili huo, kwa kuogopa kukamatwa, kundi lake liliweza kuparanganyika, kwa sababu kundi lingine waliweza kukimbilia Afrika ya Kati na wengine walikimbilia kusikojulikana, na Joseph Kony na yeye aliweza kukimbilia kusikojulikana. Na ripoti zinaelezea kwamba mpaka hii leo Joseph Kony hafahamiki wapi alipo, licha ya kuweza kufanya ukatili mkubwa pale nchini Uganda na nchini Kongo, lakini mpaka hii leo hajulikani alipo. Mwamba Joseph Kony miongoni mwa gaidi aliweza kutikisa nchini Uganda na nchini Kongo. Kwa sasa Joseph Kony kama yuko hai ana umri wa miaka 62 na haifahamiki wapi alipo. Kufikia hapo ndio mwisho wa makala hii nzuri ambayo inamhusu gaidi kutoka pale nchini Uganda. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.